Simba asipofungwa na Berkane navunja gorofa langu, ni maneno ya Baba Levo, ambapo msanii, mtangazaji na mwanachama wa klabu ya Yanga Baba Levo ameweza kufunguka baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kuingia hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo katika fainali hizo Simba atakutana na RS Berkane ya Morocco. Kwa mjibu wa Baba Levo, anasema hivi kwamba Simba kitu ambacho atakipata kwa Berkane haji kusahau katika maisha yake, kwa kuwa mechi ya kwanza ambayo itapigwa tarehe 17 Mei 2025, basi Simba kule kwa Morocco atapigwa goli 9, halafu baadaye wakati akirudi Dar es Salaam napo atapigwa goli 9 na kufanya kuwa atafungwa goli 18 na hilo kombe hatalichukua. Na kama Simba asipofungwa na Berkane, basi yeye yupo radhi kuweza kulivunja vunja gorofa lake. Baba Levo aliweza kutoa maoni yake hayo baada ya klabu ya Simba Sport Club kuweza kuwasili kutokea South Africa ambako alikuwa anapiga hatua ya nusu fainali mkondo wa pili, ambapo aliweza kutoka sare ya bila kufungana na Stellenbosch, ambapo ikamkatia tiketi Simba Sport Club kuweza kucheza fainali ya mashindano makubwa kabisa hapa barani Afrika. Na ndipo ambapo Baba Levo akaweza kutoa maoni yake kwa kudai kwamba Simba asipofungwa na Berkane na vunja vunja gorofa langu. Ni maneno ya Baba Levo akiweka ahadi hiyo kwa kudai kwamba Simba ni lazima atafungwa na Berkane iwe isiwe, kwa kuwa Berkane ni watu ambao wanacheza tofauti, yani wanakimbia pembeni, wanakimbia katikati, wanakimbia na pembeni. Hivyo Simba watajikuta wamefungwa magoli 9 ugenini na wakirudi nyumbani watafungwa magoli tena 9 na kuwafanya Simba wao wamefungwa magoli 18 wakati mmoja. Na kama isipotokea hivyo, basi yeye yupo tayari kuweza kulivunja gorofa lake ambalo analijenga. Aliweza kutoa ahadi hizo Baba Levo wakati naye akiwasili kwenye uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, ambapo naye alikuwa anatoka kwenye safari zake za shughuli zake anazozifanya za kila siku, na ndipo ambapo akaweza kutoa ahadi hiyo ya kulivunja gorofa kama Simba asipofungwa na Berkane.